Ninasema Mungu leo anaenda kuifungua chupa, akili yako ifunguke. Yaani inasema mwaka huu ni mwaka wako wa baraka. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 11. Yohana Mtakatifu mlango ni wa 11. Nikisoma kuanzia kifungu cha 43 na 44. Yohana mlango ni wa 11 kifungu cha 40, cha 43 na 44 kinasema hivi: naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya, haleluya. Nyinyi mnaongea hamko pamoja nasi. Yesu aliitwa wakati mtu alipokuwa ni mgonjwa, lakini kwa sababu alikuwa hajapata nafasi ya kuenda, hakuenda wakati wa ugonjwa. Alipoambiwa mtu huyo amekufa, Yesu akaondoka akaenda. Kufika wakamlaki Yesu kwa sababu walimwita, lakini ndugu dada yake ama umbu lake huyo mtu alipomuona akamwambia Yesu, kama ungekuja mapema ndugu yangu hangekufa. Yesu akamwambia huyo mwanamke, binti, nilikwambia mapema ya kwamba mimi ndiye ufufuo. Akamwambia, najua kuna ufufuo baada ya maisha, lakini sasa amekufa. Yesu akalia machozi. Halo. Yesu akalia machozi. Akasema, yu wapi rafiki yangu? Akaambiwa yuko kaburini. Wakasema nipelekeni. Walidhani ya kwamba wanampeleka akaweke maua, aombe kwa kaburi. Lakini alipofika akawaamuru wale watu waliofuata, akawaambia liondoeni jiwe. Watu Martha ambaye ndiye huyo umbu lake Lazaro, akamwambia huyu amekufa leo ni siku ya nne, ananuka saa hizi. Akasema, nimewaambia mliondoe jiwe. Nao wakaliondoa jiwe. Walipoliondoa jiwe lile Yesu alilolifanya, akainua macho juu kuelekea mahali Mungu yuko, akamwambia Mungu, Baba, ninajua ya kwamba wewe unanisikia siku zote, hakuna siku ulioacha kunisikia, lakini ili watu hawa wasadiki ya kwamba wewe ndio uliyenituma, ndiposa ninasema haya. Naomba Lazaro afufuke. Akamwita Lazaro, akamwambia Lazaro, tena kwa sauti kubwa, ili hata kama ile kaburi lingekuwa liko na futi ngapi asikie. Akamwambia, amuka, toka huko nje. Lazaro akaamuka akiwa amefungwa sanda. Lazaro akaamuka akiwa amefunikwa leso kichwani.
Lazaro amefungwa sana, akiwa amefunikwa, amefungwa mpaka mikono na sanda. Hata akitembea bado mikono imefungwa, hata akitembea bado miguu imefungwa, hawezi kuenda mbio, hawezi kutoka spidi. Lakini kwa sababu Mungu alitaka kumtoa makaburini, alitaka afufuke aanze maisha mapya, alimwamuru ya kwamba mfungueni. Lazaro akafunguliwa. Siku ya leo, mwaka huu tunaovuka, ninasema biashara ya mama yako, kazi ya baba yako, Mungu anaenda kuifungua upya. Ataitoa ndani ya kaburi waliomfunga asiinuke, Mungu anaenda kufungua biashara yake. Ninasema akili yako kijana, ambayo ukiwa shuleni hushiki lolote, unachagua walimu watu walimu fulani fulani. Ninakwambia unaenda kuwapenda walimu wote, kwa sababu somo lile ambalo hulielewe, Mungu anaenda kukufungua akili yako, anaenda kuitoa akili yako ndani ya chupa iliyofungiwa, anaenda kukuinua na utakuwa na elimu nzuri. Kama unaamini sema amen.
Amen. Amen.
Ninajua wengine wamepanga mipango ya kujenga ama ya kununua ploti, lakini pesa zimepotea. Ninasema kwa jina la Mungu aliye hai, Mungu anaenda kufungua pia hiyo, anaenda kufungua hiyo njia ya vile unavyoenda kutenda. Mungu anaenda kukutendea. Watu watashangaa, wale ambao walisema tutaona hii family kama itainuka, tutaona huyu ndugu kama atajenga, tutaona. Ninasema vilivyokufa Mungu anaenda kuvifufua kama jinsi alivyofufua Lazaro, na anaenda kuwafungua, anaenda kufungua vifungo vyote, anaenda kukufungua mpendwa. Wewe hata kama mshahara wako ni mdogo, hauwezi kufanya mambo yote, hicho kidogo Mungu anaenda kukifanya kikubwa. Yaani ni kidogo, lakini utakalolifanya ni kubwa. Kama unaamini sema amen.
Amina.
Haleluya! Kama unaamini sema amen. Mwaka tunaweza kuvuka, dakika chache zimebakia. Ninataka uweze kuinuka ukamwambie Mungu, ni wakati wangu wa kuinuliwa, ni wakati wangu wa kufanikiwa, ni wakati wangu Baba ya kujenga, ni wakati wangu wa kuwa na shamba. Sitategemea kale kaploti ati nimejenga hiyo kaploti, tena hiyo kaploti ndilo shamba, naenda kununua maeka ya mashamba, ninaenda kujenga nyumba ambayo hata mgeni akitembelea, sitaenda kutafuta chumba kwa jirani, atalala ndani ya nyumba yangu. Simama, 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 simama ukamwambia Mungu jambo, simama ukaenda na Mungu wako. Ninasema ukaombe, kwa sababu vilivyokufa Mungu anaenda kuvifufua. Na wale waombaji washikilie vyombo, washikilie microphone, ingia kwa maombi. Sijasema ya kwamba tunaimba, nasema tunaenda kwa maombi, tunaenda kwa maombi, na ninasema sitaki kuona mtu anatoka nje. Watoto wale ambao hawana akili ndio hao wanatoka nje. Ninasema watu wote ndani.
Asante. Oh, asante.
Nakuhitaji mahali pako Bwana.
Oh, asante Bwana.
Nakuhitaji Bwana mahali hapa.
Baba, nasema ni asante.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu. Umefanikisha kupitia
Oh, Jehova, ninakushukuru
Bwana. Nitazidi
na nitukuza jina lako.
nitazidi kunyenyekea kuliko Mungu.
Oh, Bwana wa Bwana, unaweza.
Hatujafika mahali tumefika Bwana, lakini
Wewe ndiwe mtetezi, Baba, unaweza. Wastahili sifa, wastahili kuinuliwa Bwana wa Bwana, kwa maana umekuwa mtetezi. Tumeona mkono wako Jehova Jireh, Baba, umetenda yaliyo makuu, na wacha jina lako liweze kuinuliwa. Ni kwa ajili Baba Mungu wangu, ni nafasi ambayo umeitenga Bwana, Kwa ajili Baba ya mtumishi wako Yehova Yire, angalia miaka ambayo Mfalme umenipa nafasi na mamlaka kwa ajili ya kusimama Yehova Yire katika madhabahu yako Mfalme, wacha jina lako liweze kuinuliwa, kwa maana wewe ndiwe mtetezi, umekuwa tegemeo, umekuwa kimbilio, umekuwa msaada wa karibu Bwana mabwana, na wacha jina lako liweze kuinuliwa. Asante kwa maana unaweza, asante kwa ajili ya utu wako, asante kwa maana umekuwa mtetezi, jina lako liweze kuinuliwa. Asante Bwana mabwana, kwa maana Bwana unaweza, uinuliwe na uabudiwe na utakatifu Mfalme wa wafalme, wewe ndiwe mwenye uwezo, Baba Mungu wangu Yehova Yire, hakika nimeona mkono wako umetenda yaliyo makuu Yehova Yire. Bwana nasema ni asante, nasema ni asante Bwana mabwana, nasema ni asante Yehova Yire, nasema ni asante Mfalme wa wafalme, wacha jina lako liweze kuinuliwa na hata kuabudiwa Bwana Mungu wangu Yehova, kwa maana hakika umetenda. Sina kile ambacho Bwana Mungu wangu Jehova inastahili mikononi mwako Bwana, bali kulitukuza jina lako Jehova. Ninasema ni asante Bwana mabwana, ili kwa ajili ya kunisikia kwako, jina lako likaweze kuinuliwa hata kuabudiwa Bwana mabwana, kwa maana wewe ndiwe mwenye uwezo, umekuwa mwenye mamlaka Bwana mabwana, wewe ndiwe mwenye uwezo Bwana, wewe ndiwe mtetezi, umekuwa tegemeo Bwana mabwana, umekuwa Bwana kimbilio Yehova Yire. Asante kwa ajili ya utu wako, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya neema yako Bwana, asante kwa ajili ya kunivukisha, na wacha jina lako likaweze kuinuliwa hata kuabudiwa Bwana mabwana. Asubuhi nyingine njema Jehova Yire, furaha iliyoje Jehova Yire, ili kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana, kwa maana umetuwezesha, umetuwezesha Bwana mabwana, si kwa ajili ya uwezo wetu, bali kwa ajili ya uwezo wako, sio ajili kwa ukamilifu, Baba Mungu wangu Jehova Yire, tumekuwa wakosaji, tumetenda kinyume na mapenzi yako, tumekukosea Bwana mabwana, tumenenda kinyume Mfalme wa wafalme, hatukutenda yaliyo mema, bali kwa ajili ya upendo wako umetuvukisha mwaka. Andamana nasi Yehova Yire, andamana na watoto wako, usituache Yehova Yire, tukaweze kwenda bure, kwa maana safari ya mwaka huu hakika iko na milima na mabonde. Angalia safari ya mwaka huu hakika iko na magonjwa, safari ya mwaka huu iko Baba Mungu wangu Jehova Yire, na hata Bwana matusi, iko na madharau. Angalia safari ya mwaka huu iko Bwana kuchekelewa. Angalia safari ya mwaka huu iko na kudharauliwa. Haya yote Yehova Yire, andamana nami mwaka huu, andamana nami mwaka huu ukanitangulie, mwaka huu ukanionekanie, mwaka huu ukaniinue, mwaka huu ukanilete, mwaka huu ukaachilie uponyaji, ukaniongezee Baba katika hali ya kiroho, ukaniongoze Yehova Yire, ukanijaze upya, ukanijaze upya Yehova Yire, nikaone mkono wako, nione ukitenda Yehova Yire, utakapoachilia baraka zako juu ya watoto wako Yehova Yire, hakika nitalitukuza jina lako, nitasema ni asante, asante ni kwa ajili Baba. Angalia masaa kama haya, wengi walitamani wengi kuona mwaka huu, bali hawakuwezeshwa eti kwa ajili ya dhambi zao, bali wakati wao ulikuwa umefika, nami nafasi ambayo umetenga ili kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, ili kusimame katika madhabahu yako, ukanijaze upya, uweze kazi yako Bwana mabwana ikaweze kutendeka mahali popote Baba. Angalia shetani atasema Baba, inapofunga njia, achilia Bwana mabwana, angalia Yehova Yire, baraka ambazo zilikuwa zimefungiwa kwa chupa, angalia unaenda kufungua Bwana, angalia uzima unapatikana, angalia ufunguzi unapatikana. Jinsi ambavyo Lazaro alikuwa amesahaulika, kila mmoja akasema amelala siku nne kaburini, haitawezekana. Jinsi ambavyo wengine wanapoangalia wanaona hatutaenda mahali, wanaona ile kanisa hakuna kitu, hakuna mahali wanaenda, bali unaenda kutekeleza jinsi ambavyo ulitendea Bwana. Angalia kwa mfalme Lazaro, yeyote uliotendea Lazaro, Baba unaenda kutendea watoto wako, yeyote uliyotendea Lazaro unaenda kunitendea Bwana. Bariki nyumba yako, bariki kazi ya mikono yako, bariki Bwana Mungu wangu Yehova, mahali popote nitakapokanyaga.
Kinyume na mwaka Baba uliopita, Baba ukanisamehe Bwana, niingie katika mwaka huu na baraka zako Bwana Jehova Jireh, na jina lako likaweze kuinuliwa, uinuliwe na uabudiwe na upewe sifa Bwana mabwana, kwa maana mamlaka ya uwezo ni yako, jina lako liweze kuinuliwa, jina lako likainuliwe Bwana mabwana, uinuliwe na uabudiwe na upewe sifa Jehova Jireh, nimekuona ukitenda. Asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya kunivukisha katika mwaka huu Bwana Jehova Jireh ambao sikuwa na uwezo wa kufika. Asante Bwana mabwana, kwa ajili ya kutenda haya yote, na jina lako likaweze kuinuliwa, kwa maana hakika unaweza. Achilia baraka zako Mfalme wa falme, kwa watoto ambao wametii Bwana, Baba wenzao wanakuja kule nje, Baba umewasaidia, umetulisha Bwana Mungu wangu Jehova, na jina lako liweze kuinuliwa, kwa maana unaweza.
Bwana unastahili Mungu, tunachojivunia kwako Mungu, tukiomba ili tuone salvation yetu Bwana.
Asante Bwana Mungu wangu Jehova, asante kwa maana unaweza, asante kwa maana unaweza, asante Mfalme wa falme, jina lako liweze kuinuliwa, hakika unaweza.
Tembea nasi Mungu, tukinyenyekea, maana hatuwezi bila wewe. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema asante, asante Jehova.
Asante, asante Mfalme, asante.
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year!
Mungu amsaidie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, yale ambayo Mungu tumekuomba Baba, naomba uyape kibali, yawe manukato mbele zako, ukatende kwa imani.
Nimekubali Mungu, Mtime unani, nimekubali Mungu, nimekuona mkono wako, nimekubali kwa minajili yako
Nimenena ya kwamba unaenda kuwafungulia, unaenda kufufua vilivyokufa, unaenda kuvifungua vilivyofungwa.
Asante.
Baba, sikia neno lako ukalitimize, fuatilia neno lako ulitimize.
Asante.
Utendee dada huyu, utendee ndugu huyu, utendee mtoto huyu, utendee mama yake, utendee baba yake, watendee hata ukoo wao wote.
Yes.
Mungu wakashukuru, waseme kumbe kumtafuta Mungu kuna thawabu, na jina lako litukuzwe. Mwaka huu tumeuvuka Bwana, ninaomba ukawe wa baraka. Baba asiyeshika masomo, Mungu fungua akili yake. Wale ambao wazazi wao hawana pesa za karo, Mungu wape ili watoto wao wasiwe watu wa kurudishwa majumbani kila wakati, bali jina lako litukuzwe. Mungu wangu, hata lile ambalo sikuomba, Roho Mtakatifu anaponiombea Baba watimizie kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Pigia Yesu makofi mazuri. Asante Bwana. Wewe unaweza.
Ah,
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. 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 Imba, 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 cheza, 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 imba, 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 cheza, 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 ruka, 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 cheza, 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 imba, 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 ruka, ruka, cheza.
When Jesus say nobody can say no. When Jesus say nobody can say no. When Jesus say nobody can say no. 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 Hey, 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 hey.